Us yesterday now at around 5 evening there to tell us that he is missing and they are concerned. And because of that visit and his activities on his social media handles and the disappearances that have been happening, so they decided to inform us. And they already reported the matter and had gotten an OB number for that. So over the night, we've been reaching out to people who could, if they could help us. And finally, I managed to get assistance with the civil society, Vocal Africa, to help us air this matter because nothing is forthcoming. And we just want to make sure that those who are holding him out there know that we know and that they will be held accountable. Sure. Justice has to be served. Mwabili served a just cause to defend the integrity of the church. He was just doing his civic duty as a normal young Kenyan. And if there is anything else, it should just be produced through the legal justice system, and it should be transparent, because it's enough. It's enough. It's enough. And so I'm asking the Kenyan government and the Tanzanian government, please use the legal protocols to address this issue. And if it is criminal, still, you are accountable. You're the ones that who can help us trace him.
Uhusiano wa kidiplomasia baina ya Kenya na Tanzania hivi sasa umezorota kabisa. Kila kukicha tunaona Wakenya wakiendelea kutekwa nyara, na hiki kisa cha juzi Jumatano ambapo Mwabili Mwagodi ametekwa nyara kule Dar es Salaam ni kisa ambacho kimetia wengi sana tumbo joto. Sisi kama wakereketwa wa Kenya tunaendelea kudhalilishwa na serikali ya Tanzania, na tunataka serikali ya Kenya haraka iwezekanavyo ifunge ubalozi wa Tanzania hapa nchini Kenya, kwa sababu nchi ya Tanzania inaendelea kukiuka mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kama wana Afrika Mashariki lazima tupaze sauti zetu kusema kwamba tunapinga udhalimu huu na ukiukaji huu wa haki za Wakenya katika nchi ya Tanzania.